Nimesema hivi na naomba nirudie na niiweke vizuri sana. Kwa taarifa nilizonazo, nilizopewa, patiwa na watu wengine, kwa sababu mimi ndiye niliyeshambuliwa, sio? Kwa taarifa nilizopewa mimi na watu wengine ambao pengine wana nafasi nzuri zaidi ya kujua kuliko mimi, ni kwamba alihusika, alikuwepo Dodoma, ndiye aliyewaongoza wale watu. Nimeambiwa na alipokaa wakati wananishambulia alikuwa wapi, anasubiria nini wamalize kazi waondoke. Nimeambiwa niliposhambuliwa waliondokaje Dodoma, waliwezeshwa kuondoka Dodoma, hawakuwa watu wa Dodoma, waliwezeshwa kutoka Dodoma na kurudi huku walikotoka. Paul Makonda alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Siku mimi nashambuliwa, siku hiyo hiyo kulikuwa na shughuli Ikulu Magogoni, na shughuli za Ikulu, shughuli za Rais Magufuli, Makonda alikuwa haachi kuhudhuria, kwa sababu Makonda alikuwa ndiye mkono wa kuume wa Magufuli wa kufanya haya mambo machafu haya. Kwa kila mahali rais akiwepo Dar es Salaam, Makonda anakuwepo. Siku hiyo hakuwepo kwa sababu alikuwa Dodoma akisupervise shambulio langu. Na walipokamilisha wakapewa ulinzi, milango, barabara zikafunguliwa, wakakimbia. Sasa haya ambayo nimeyasema ni mambo ambayo yanahitaji yachunguzwe. Yachunguzwe. Mimi ninafahamu na wengine mnafahamu, ubalozi nani, serikali ya Marekani imempiga marufuku Paul Makonda kuingia Marekani. Na sababu zilizotangazwa na serikali ya Marekani ni kwamba Paul Makonda ameshiriki katika kunyang'anya watu uhai. Serikali ya Marekani imemtuhumu kwa mauaji, mada, kuondolea watu haki yao ya kuishi. Huyu mtu alipaswa achunguzwe. Hizi tuhuma zinazotolewa na serikali ya Marekani za kumpiga marufuku hazikuwa za kuachwa hivi hivi. Marekani sio nchi ya adui yetu. Marekani ni nchi rafiki inayotusaidia mambo mengi, ikiwemo kufundisha mapolisi wetu, wapelelezi wetu. Wapelelezi wengi wa jeshi la polisi wamefundishwa na FBI Marekani. Marekani, vyombo vya ulinzi na usalama vya Marekani vinashirikiana na vyombo vya ulinzi vya kwetu. Hii nchi inayosema huyu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameshiriki kwenye mauaji, kwenye kipindi ambacho wote tunajua watu wengi waliuawa, watu wengi walipotezwa. Mimi nilishambuliwa. Wanasema wamemnyoshea kidole moja kwa moja. Na mimi watu walioniambia haya ninayozungumza, haya Marekani haya yanajulikana. Lakini haya yanayohusu shambulio langu specific sio watu wadogo, sio watu wa mambo ya kuokoteza. Ni watu ambao wana vyanzo vya uhakika vya nini? Vya masuala haya.